Tuangazie sasa dimba la CECAFA kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15. Ni kwamba Kenya ilitandika Burundi mabao 3-1 na kuanza vizuri kwenye mashindano hayo. Mechi ya wavulana wa Kenya dhidi ya wavulana wa Burundi. Kwingineko ni kwamba Uganda vilevile ilitandika Tanzania mabao 3-1.
Bisha bisha, tazama mpira wa ikabu huu aliopiga mchezaji Ashraf Chakuya, mpira wa ikabu ambao moja kwa moja uliweza kumtatiza mlinda mlango Abraham Nasor, goli likapatikana kunako dakika ya 34. Wakaingia Tanzania huko, mtu akaunawa mpira kwanza kabisa, alafu mwisho wa siku mtu akakwatuliwa kwenye kijisanduku mchezaji huyo Tanzania kwamba wanautaka mkwaju wa penalti, na ukitazama picha za marudio moja kwa moja Hamisi Yusuf alikwatuliwa akiwa ndani, James Mashaka akapiga shuti likababatiza ukuta, lakini mwisho wa siku Ivan Hango nguvu mpya aliingia kutoka kwenye benchi. Doma, tazama penalti, mikwaju kupigwa penalti ya kwanza kwa Tanzania bila shinikizo. Tazama penalti hapa nyingine ikapigwa vizuri mchezaji Mwite Ogema ikawekwa kimiani. Sasa kwa Uganda akapiga James Mashaka akaipiga ovyo penalti ambayo moja kwa moja iliweza kuwapatia vijana hawa wa Uganda ushindi wa mikwaju ya penalti 4-2 kwa misururu pamoja na fainali kwa upande wa ambaye aliweza kufunga bao la Uganda kwenye fainali. Dola kuvalia medali dola 1000 za Kimarekani na kikombe wakakabidhiwa Uganda kwa kina dada. Mbwembwe, sherehe, vifijo na nderemo vinahinikiza uwanja huo.
Ndivyo hivyo ndivyo mchezo ulivyokuwa hapo jana. Kenya.